Fumo Matata, ukipenda mwite Tipa. Huyu unajua ni mtoto wake nani? Zuzu Matata. Ni mtoto wa Zuzu Matata. Ni mkakamavu au mkakamavu nimekwambia ni yule ambaye haogopi au jasiri. Anafeli mara mbili. Anafeli mara mbili lakini bado yuko debeni kwa mara ya tatu. Hivyo alijaribu kuwania uongozi akafeli mara mbili, lakini bado yuko kwa mara ya tatu, yuko pale debeni kwa mara ya tatu. Yuko pale kwa mara ya tatu. Ni mwenye bidii. Alizunguka kote kote matopeni katika kampeni na kupata wafuasi wengi. Ndio maana tulikuwa tunasema kuwa ameibiwa kura. Ni mwenye bidii kwa sababu anazunguka kote matopeni katika kampeni na kutoa wafuasi wengi, anapata wafuasi wengi. Pia ni mwenye maono, ni mwenye maono. Wana matopeni wengi wanapendezwa na mipango yake ya kuboresha maisha na wanampigia kura. Wana matopeni wengi wanapendezwa na mipango yake ya kuboresha maisha na wanampigia kura. Sifa tofauti za Fumo Matata. Tuangalie umuhimu wa Fumo. Kwanza, anaendeleza suala la imani na tumaini. Imani na tumaini la usawa kwa jamii katika siku zijazo. Anaendeleza suala la imani na tumaini la usawa. Anaendeleza suala la usawa wa kijamii katika siku zijazo. Alikuwa na ile imani ya usawa. Na hapa unaweza kutoa mfano mzuri kuwa yeye alikuwa anasema usichague mtu ambaye ni wa kabila lako, si ndio? Chagua kulingana na yale mambo ambayo maono yao ya kiongozi huyo. Pia anaendeleza maudhui ya ufisadi kwa kuibiwa kura na Sugu Junior. Suala la ufisadi kwa kuibiwa kura na Sugu Junior.